Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahhimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tumesikia aya hapa pia za sheria pale pale tulipokuwa tupo payana, ingawa leo hatutoweza kupanuka mno sababu kuna tausia ya watu wawili, ikiwa mmoja wao ni ndugu yetu Muhammad Safi na mwingineo ni ami yake Abdul mjombake Abdul Karim wa Umar Haddad. Mwenyezi Mungu awarahamu wote wawili na maiti zetu wote, inshallah Mwenyezi Mungu atawarahamu. Mansab, mamiminio ya Qur'ani yote utaiona Qur'ani ikihimiza, alafu yakupa dalili ya lile lilohimiza kwamba ina athari maalumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni Mtume Muhammad Rasulullah, kisha akaeleza walladhina ma'ahu, sifa ambao kwamba siku zote huwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwa wana sifa, utaona pale pale parudi ni akhlaq. Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufari. Yoyote ule ambaye kwamba atakuipima, je, yeye uko pamoja na mtume, iangalie katika hizo sifa mbili. Usitosheke kuwa waswali, usitosheke kuwa wafunga, usitosheke kuwa watoa, usitosheke kuwa wenda Maka. Sifa ni hizi mbili, walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufari. Kila mambo ya makafiri wewe huwa shadid, huna sikitiko ikiwa mambo ni ukafiri. Kuna tofauti hapa, kuna tofauti ya baadhi ya watu kufahamu katika malengo aliponena Mwenyezi Mungu ashidau ala al-kufari. Hal nakrahu al-kufra au nakrahu al-kafira? Tutukie ukafiri au tumtukie kafiri? Tutukie ukafiri, sababu siku zote waambiwa wewe kun katabib takrahu al-maradha wala takrahu al-maridh. Tukia ugonjwa usimtukie mgonjwa, sababu tatizo si yeye, tatizo ni ule ugonjwa. Kwa hiyo ule kafiri tatizo si yeye, tatizo ni ule ukafiri. Kwa hiyo usimtukie yeye, tukie ule ukafiri ule uko nao yule kafiri ambao ndio ila kwake yeye. Utakapotukia ule ukafiri hukumtukia ule kafiri, ndio utaweza kumuonesha tabia njema za Uislamu mpaka aweze kusilimu. Na ndio utaona kwamba tabia ndio ziloathiri. Sulhul Hudaybiyah ilifanya kazi, sio ilofanya kazi miaka kuanzia Mtume swalla sallam atumilizwe mpaka mwaka wa 6 wa kugura Madina. Hiyo takriban miaka 18. Takriban miaka 18 ilishindwa na miaka miwili ya Sulhul Hudaybiyah ambako zita zilipigwa marufuku. Hakuna marufuku kupigana, marufuku ndio watu walisilimu. Sasa ikiwa Uislamu ulitangaa kwa zita, kwa nini wakati wa mwaka wa 6, mwaka wa 7 na mpaka mwaka wa 8 watu walisilimu zaidi kuliko mwaka kuanzia atumilizwe Mtume? Miaka 13 yote alioishi Maka na miaka 6 baada ya kugura Madina hawakusilimu kama waliosilimu katika miaka miwili. Ni kwamba walipata nafasi ya kueneza zile tabia za Uislamu, kwa sababu hakuna tena zita. Haya, tangamanani nao. Ilikuwa kabla ya Sulhul Hudaybiyah hakuna kitu tangamano baina ya Muislamu na asokuwa Muislamu, lakini wakati wa Sulhul Hudaybiyah kwamba hakuna tena vita, haya Waislamu, onesheni ile bidhaa yenu mlionayo, ambayo kwamba bidhaa yenu kubwa ni nini? Ni tabia njema. Nao wakaionesha, Na ndio watu wakaanza kusilimu sasa. Wakasilimu, hawakuwahi kusilimu kuandia Uislamu uande mpaka mwaka wa 6, kwa miaka takriban 18. Waislamu walioingia kwa miaka miwili tu walikuwa ni wingi kushinda miaka yote hii, kwa tabia njema. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, na yule ambaye kwamba ataka kujijua, je, yuko maa, ana maia pamoja na mtume, yuko pamoja na mtume, ana sifa hizi: ashidau ala alkufari. Sifa ya kwanza, yeye jambo likiwa ni kufungamana na ukafiri huwa shadid, hana rahma, hana masikitiko. Haya mambo ya kikafiri siyapendi, hapa ni kusifiwa makafiri sipendi, hapa ni kupromoti ukafiri sipendi. Ndio ashidau ala alkufari. Sifa ya pili, ruhamau bainahum. Ikiwa masala nkufungamana bainahum, baina waumini, baina Waislamu, yeye huwa rahim, huwa mpole, huwa na sikitiko. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaiweka wazi akatwambia, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Mfano wa muuminina, ukitaka kujua wewe kweli ni muumini, iangalia katika mfano huu aliopiga, mfano wa muuminina fi tawadihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim, kusikitikiana kwao, wa taatufihim, kutukuliana upoe. Ukiona wewe katika masikitiko, katika kutukuliana upoe, katika kupendana, kamathali ljasadi lwahid, ni mfano wa upendavyo mwili wako. Idha shtaka minhu udhun, wakati kitakapokushtaki kiungo, kitakapokuhairika kiungo, tadaa lahu sairul jasad, huitika mwili mzima. Wakati unaposabibu chanda cha mguu, huwezi kukiambia kitu, si ulale lo sabibu chanda cha gumba guuni tena huko masafa marefu, la sababu wahisi ni mwili wako. Huwezi kuweka kando kanena, hichi nchanda kiate kinaolala nini nkitwa, la, ni mwili wako. Je, wewe anapopata Muislamu mwendani wako tatizo, wahisi kwamba tatizo lile si fulani, tatizo langu ni mimi nilopatikana. Itakapokuwa namna hini, ndipo tutakapokuwa ndio muuminina. Mathalul muuminina fi tawaddihim, ndio Mtume amenena, ndio mfano wao. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambiaje? Ashiddau ala alkufari ruhamau baina. Siku zote tawaona wao baina wao kwa wao wasikitikiana. Ukiona Waislamu hawasikitikiani wao kwa wao, hawapendani wao kwa wao, hawatukuliani upole wao kwa wao, basi bado hawayawa wao wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliokuwa pamoja na Mtume ni huyu ashiddau ala alkufari ruhamau bainahum, humsikitikia akimwona Muislamu amekwenda kombo, akimwona Muislamu amefanya ovu, hamtangazii, humsikitikia na kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amuondoshee katika matatizo yale. Lakini ukiona wewe wafurahia kosa la Muislamu mwendani wako, ovu la Muislamu mwendani wako, tena pengine kufurahia kwenyewe ikakubidi wende mpaka ukalisambaze na ulitangaze, bado wewe huyawa na sifa ya kuwa ni katika ruhamau bainahum. Ruhamau bainahum ni watu ambao kwamba lao wakipatikana na tatizo lolote, basi wao wahisi kwamba lile tatizo halikumpata yeye, limetupata sisi, halikumfikia yeye, limetufikia sisi. Lakini ikiwa wewe tatizo la mtu ni lake yeye, stahili. Tena siku hizi kuna na mtindo muovu. Mtindo muovu wenyewe ni iye, umpendaye akipatikana na tatizo ni mtihani, usompenda akipatikana na tatizo ni kichapo. Ona? Tazana Mungu, angalia kichapo chake kile. Mwendani wako, mwendani mwingine kama yeye ampata kama lile, usina miskini, mitihani Mwenyezi Mungu amempa mitihani. Yaani wewe umekuwa kama ile hukumu ya Mwenyezi Mungu umepewa wewe mikononi mwako, wa hukumu utakavyo wewe. Ule umpenda wewe akipatikana na maradhi kidogo, akiwa hospitali, gari kipinduka, utanena miskini, mitihani mwendeme hasadi, jamaa mwendeme kwa hasadi, hili na hili, kimaliza hili lile, kimaliza hili lile. Ule usompenda walimuomo gari moyo kana teza na Mwenyezi Mungu, angalia, fanya matezo na Mwenyezi Mungu, pata kichapo cha kisawa sawa. Subhanallah, yani wewe umekuwa huwetewa wahi kwamba huyu ni adhabu na huyu ni msiba na huyu ni mtihani na huyu ni balaa.
La, haitakiwi. Kwa hiyo alama ya kuwa wewe ni rahim ni kwamba yoyote apatikana lolote, ule umpendaye na ule umtukiao kwako wewe ni sawa sawa, kwa sababu umpendaye wampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na umtukiao wamtukia kwa ajili ana mambo ya tukio na Mwenyezi Mungu. Hufanyi ni chuki wala hufanyi ni bughdha wala hufanyi ni hasad. Apatikana na ovu, wamwombea ya Rab msuluhishe, ya Rab mtengezee mambo yake, ya Rab msamehe madhambi yake. Na akipatikana na jema, ya Rabbi mthibitishie, ya Rabbi muongezee, ya Rabbi mpe taufiki katika jambo kama hili. Hapo ndio itakuwa wewe umekuwa ni rahim kisawasawa. Na hii sifa imekosekana kwa Waislamu. Waislamu sifa kama hii ya kuwa ni rahamau, na haswa imekosekana kwa viongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo viongozi ndo mathalul a'la, ndo mfano mkubwa. Mtu kwa watu wamefika hadi sasa kukwambia tufanye nini sasa? Viongozi wenyewe ufanye yao, viongozi wenyewe uteta, viongozi wenyewe hawapendani, viongozi sasa imekuwa hali manake yasikitisha. Manake hakuna kitu kama alqaidul mithali, kiongozi ambao kwamba ataweza kuigwa. Wenyewe kwambia idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Ikiwa wewe umewasha nyimbo, vijana wakiteza nyumbani usinene, hey, mbona nyi uteza? Zima nyimbo tutakwambia. Wewe sasa wewe upiga ngoma wewe nyumbani, kisha wataka wanao wasiteze, itakuwa ni haki? Tutakwambia wewe mtu mzima, wewe mzee, wewe baba, sipige ngoma na wana hawatoteza. Sasa wale viongozi ikiwa wao wako mfano wa mbee katika kukatana, katika kushambuliana, katika kuapizana, katika kutukanana, yeo kweli utaweza kumwambia mwanasiasa msitukanane, msitete? Si tutaka alqaidul mithali katika dini, viongozi ambao kwamba ni mfano katika dini, ila yote wanazo wao. Sasa nyinyi mwataka wanasiasa wawe wazuri, mwanzo kuweni nyinyi wazuri viongozi wetu katika dini. Tukiona tuone mfano mwema, tuone mwashikana, tuone mwapendana, tuone mwastiriana, tuone mwanasihiana. Wajua kuna kaida moja nzuri ingekuwa iko hii, ingeondosha matatizo mingi. Kuna kaida yasema, unena kwamba si lazima kila mtu awe rafiki yako, lakini itahidi kila mtu asiwe adui yako. Si lazima, maana huwezi kumfanya kila mtu rafiki yako, huwezi hata ukafanya namna gani, lakini waweza kumfanya mtu asiwe adui yako. Waambiwa ikiwa hukuweza mtu kumfanya mwenye akili ni ule, ikiwa hakuweza kumfanya mtu awe rafiki yake, basi hajitahidi akamfanya adui. Nena bwana, tengalia tena, si hutaki kuwa rafiki na mimi tena, usiniulize na habari. La, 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 ngaa hakuweza kuwa rafiki, ngaa asiwe adui. Uchache wa yambo mfanye angalau asiwe adui yako, ibakile salamu. Kwa hiyo moya katika tatizo tulionalo sisi kubwa ambalo twaliwaji ni kuwa hatuna alqaidul mithali, kitu ambacho kwamba tunaweza kukifuata. Inshallah Mwenyezi Mungu, Allah yaruddu almiyah ila majraha, Mungu ayarudishe mai mahala yalipokuwepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia hawa wana alama, simahum fi wujuhihim athari sujud. Ibada yoyote hapa ni kama Mwenyezi Mungu atuambia ibada yoyote, sifa yoyote lazima iate athari. Sifa yoyote, ibada yoyote, amali yoyote lazima iweke athari. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Ikiwa ni ibada ya kheri itaweka athari ya kheri, na ikiwa ibada ya shari itaweka athari ya shari. Sasa wewe ukitaka kujiona kwamba wewe ni katika Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, wataka kujijua, simahum fi wujuhihim min athari sujud, katika nyuso zao utaona kuna alama athari, athari ya kuwa wao ni katika sajidina, ni watu wenye khushu'. Si maana wana kovu ya sijida, athari sujud, athari ya khushu'. Hapa Mwenyezi Mungu amena athari sujud, athari as-sujud maanahu al-khushu'. Kila ukiwaona wewe nyuso zao utaona ni watu ambao kwamba khashiina lillah, wana khushu' na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawana kibri, hawana ria, hawana suma, hawajioni, kwa sababu ni sajidina, nyoyo zao wakati wote zimesujudu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawajui maana tarafu, hawajui kujiona, kujiinua kwa sisi nkadhaa, sisi nkadhaa, mimi nkadhaa. La, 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 kwa sababu ule asajid alosujudu haswa wadhaqa maana sujud la yarfa'u ra'sahu, Ule alosujudu na akaonda utamu wa kusujudu huwa hainui tena kile kitwa. Siku maana kitwa hichi la, yani hainui tena kimo chake, saa zote huwa yeye ni sajidan lillah. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume swalla sallam, wa'budu rabbaka hatta, yani wewe ukisujudu usiinue tena mpaka hata yati akal yaqin, mpaka mauti yakuilie na wewe hala kaunika sajidan. Na ndio alipomuhusia yule sahaba akamwambia fa'inni ala kathrati as-sujud, nisaidie sujudu sana. Maanake sio sujudu kwenye swala tu, wewe kuwa saa zote ni minasajidin munal mutawadhiin. Na ndio Mtume swalla sallam akatuambia katika hadithi, inna Allaha auha ilayya an tawadha'u hatta la yabghiya ahadun ala ahadin. Mwenyezi Mungu ameniletea wahi mimi kwamba antawadha'u, kila mmoja awe na tawadhu, kila mmoja awe mnyenyekevu, kila mmoja atakiwa awe mnyenyekevu, hata la yabghiya ahadun ala ahad, asiweze kuifakhirisha mtu kwa mwingineo, kwa sababu alkhawatim mubhama, hakuna iwao. Mimi siwezi kujijua, je, mimi ni bora kushinda wewe? Kwa sababu sote ajuao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujui ni amali gani mimi nimeifanya nikatakabaliwa, na hujui sijui ni amali gani nimeifanya ikanipomosha amali zangu. Ndio hata safari moja Ibrahim bin Adham, huyu ni mcha Mungu, alikuwa hupita mahala kuna vijana wahuni. Kawaida mara nyingine hutokea haya wakati hata wa Mtume swalla sallam, Taifa alighuriwa wahuni. Ni wahuni, ni hao hao wahuni. Akipita mahala kuna wahuni wakamuuliza, wewe ya Sheikh, naam, wewe na ule mbwa bora nani? Kazunguka akamwambia, ikiwa mimi nitapita sirati niingie peponi, mimi nitakuwa bora kushinda ule mbwa, kwa sababu yeye ataambiwa kunu turaba, ataambiwa kuwa mtanga. Ikiwa mimi nitaingia peponi, basi takuwa mimi bora kushinda yeye, kwa sababu mimi nimeingia mahala pa ambako ni alama ya kuwa Mwenyezi Mungu amekuridhia. Lakini ikiwa mimi nitakuwa ni mwenye kushindwa kupita sirati niingie motoni, basi yeye ni bora, kwa sababu yeye atakuwa mtanga, mimi nitakuwa mahala penye hasira za Mwenyezi Mungu. Ibrahim bin Adham, waliyullah, mtu alikuwa na ismullahi al-azam, lakini hakutaka kumwambia wewe unijui mimi, wajua mimi ni nani? Mimi nina ismullahi al-azam. La, la, haqiqatul amri, kwa sababu haya yote siyajui haqiqatul amri. Haqiqatul amri ni hiyo, wakati ikiwa mimi nitakuwa mwenye kupita ile sirati, hiyo sisi huihukumia hapa hapa na tukamhukumu na mwingineo hapa hapa. Wakati wa Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam, kulikuwa kuna ndugu wawili. Mmoja alikuwa mpiga shizi kweli, yani huno mpaka likamshika na miguu, na mmoja alikuwa ni mfanya ibada kweli. Na ndugu hawa huketi nyumba moja. Ule mmoja siku hiyo zikampanda kanena, wewe shizi lo lako unalo Mungu hawezi kukusamehe. Ule akamwambia, yani wewe nihukumia kama Mungu amekupa wewe wahi kwamba khalas mimi hatonisamehe, basi na mimi nitatubia na nikuonesha na Mungu atanisamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia wahi Nabii Allah Ibrahim akamwambia, Nabii Allah Musa akamwambia, mwambie fulani, manilladhi yataalla alayya, nani yule aniapia mimi kwamba mimi siwezi kufanya jambo fulani? Hiyo kazi ni yake. Basi wamwambie, kawaambie wale ndugu wawili, mimi nimepomosha ule madhambi yake yote na ule mwema nimepomosha mema yake yote kwa jeuri yake tu kuniingilia kwenye kazi yangu. Faliyastanifa fil amal, waande upya sasa. Kiwa atakatikia kwenye shizi ande upya, kama ataata ande upya ibada, lakini hana dhambi hata moja. Na ule alokuwa ameeta jeuri kunena kama pepo ni wewe, hali ni hiyo, Mungu hawezi kukutia peponi. Ule bwana Nabii Allah Musa akaya akamuelezea ule bwana, ule bwana akamwambia, mwambie Mwenyezi Mungu anisamehe madhambi yangu. Akamwambia la, Mwenyezi Mungu hakuna kitu anachotukia kama mtu kumuingilia kwenye kazi yake. Hataki kuingiliwa kwenye kazi yake. Wewe tarajia basi na usimkatie ule, hawezi, Mungu hawezi kumsamehe. La, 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 hasha, haiwezekani. Hawezekani kusamehewa ni ule ambaye kwamba inna Allaha la yaghfiru yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Khalas, liman yasha, khalas. Hukuambiwa wewe mwatie yeye na liman yasha. Yeye amemkosea Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayua kwamba huyo astahiki kusamehewa au hastahiki kusamehewa. Kwa hiyo taa yoyote lazima iate athari. Siku zote wewe ukifanya, waambiwa usiangalie umesoma Qur'ani, sio na haja kunena Mimi mara hii mashallah nimehitimisha khitma 10, nimehitimisha khitma 40, nimehitimisha khitma 30. La, suala jiulize, kuna aya ngapi za tembea na tabia yako? Si muhimu kwa umesoma khitma ngapi, lakini ni muhimu kuna aya ngapi umeathirika nazo. Hilo ndo muhimu. Huna haja kutuelezea mimi nimesoma khitma kadhaa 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 kadhaa. La, nena mimi kuna aya moja tu, pengine aya moja tu lao hii ikatabikishika katika wewe, yashinda ule ambaye kwamba amehifadhi msahafu mzima na hakutabikisha. Khudhil afwa waamur bil urf wa'rid. Wallahi aya hii lao ikatabikishika katika kila Muislamu, khudhil afwa, akukoseao msamehe. Pili, waamur bil urf, afanyao makosa mweleze kwa uzuri, bwana si sawa namna hiyo. Tatu, waaridh anil jahilin, akufanyao mabaya aridh anil jahilin. Khalas, lau kila Muislamu angetabikisha hii nusu ya aya tu, ingeshinda hata kuhifadhi mahufadhi mashallah wengi. Lakini tatbiq, si tunataka mutabikina, wale wenye kutabikisha. Ukimuona wewe atembea na hii aya, khudhil afwa waamur bil urfi waaridh anil jahilin. Ya salam, ingekuwa maisha mazuri. Ungesikia kuna watu wameteta, ungesikia kuna watu wamedhulumiana, ungesikia watu walalamika hili na lile. Watu wote wangekuwa waishi maisha yaliokuwa mazuri matamu. Lakini mtu yeye kila akiketi, mashallah, mara hii mimi nimepata nafasi, nimepata waswa, nimepiga takriban khitma ngapi? Khitma 10 asubuhi, khitma 10 mchana, khitma 10 usiku. Naam, hizo khitma, athari ya khitma ziko wapi? Afanyao kazi yoyote lazima aonekane ile athari ya kufanya kazi, au sio? Bwana toka baharini sikia unukavumba, sio? Sasa wewe athari umefunga Ramadhani, athari ya Ramadhani wapi? Umeswali tasbihi, athari ya tasbihi iko wapi? Umesoma Qur'ani, athari ya kusoma Qur'ani iko wapi? Umesikiliza darasa, athari ya kusikiliza darasa liko wapi? Umetoa darasa, hata hapa ndio msiba mkubwa zaidi. Umetoa darasa Ramadhani nzima, athari ya kutoa darasa iko wapi? Wewe na yale ulikuwa ukieleza muko wapi? Kabura maktan inda Allahi an taqulu, kabura maktan. Hasira za nani? Za Allah. Afadhali unyamae kama huwezi kutabikisha wewe, nyamaa, usinene kitu. Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, aliraiwa, kwa nini huzungumzii umuhimu wa kuwata watumwa huri? Akamwambia inshallah tazungumzia. Wale jamaa kawa kila akiketi humkera, kila akiketi humkera, mwambia bwana, au wewe hii huoni umuhimu kwamba kuwata mtumwa huri ni jambo muhimu? Keti kama wiki 3 4 yao, kisha akazungumzia. Jamaa wakamuuliza, lipi lilokufanya sasa uzungumzie, tumekurai sana? Akanena, nilikuwa na hucha nisiye nkanena yambo, kisha nikaambiwa kabura maktan indallahi an taqulu. Nilikuwa nangoja mimi mwenyewe nipate senti ninunue mtumwa nimwate huri, kisha na mimi nielezee fadhila zake. Sitaki nene yambo mimi niwe ni kinyume na yale nenayo. Kwa hiyo niwe mwanzo wa kutabikisha yale nenayo mimi, kisha ndo na mimi, na ndio yanapokuwa na athari. Huwezi kumwambia mtu patana ikiwa wewe mwenyewe watesi wengi kushinda ulopatana nao. Huwezi kumwambia mtu swali tasbihi wewe mwenyewe huhisi kamwefu namna ya kuswali swala, huyajaliwa umri wako. Huwezi kumwambia mtu swali tarawih wewe mwenyewe hendi kuswali tarawih. Huwezi kumwambia mtu shikamana na Qur'ani au ona ladha ya kusoma Qur'ani wewe mwenyewe na Qur'ani munsalikhun anhu, umetunwa. Qur'ani iko kando na wewe uko kando. Kwa hiyo lazima kila ibada simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fi taurat. Hii ndio kuanzia Taurati mathaluhum ni hini. Na hapa kuna mulahadha, ni makosa katika usomaji useme dhalika mathaluhum fi taurati wal injil. Dhalika mathaluhum fi taurati. Hii kisasa ni kipande kingine, wa mathaluhum fil injili kazara. Haya maelezo na haya maelezo kando, mathaluhum fil injili kazar'in. Ona haya maelezo kando, dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fil injil. Utakuwa umeunganisha zitu ziwili nazo ni tofauti. Mathaluhum fi taurati kwamba simahum fi wujuhihim min athari, hii ndo mathaluhum fi taurati. Mathaluhum fil injili ndo kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu zuraa liyaghidha. Hii ndo mathaluhum fil injili. Kwa hiyo vingi katika kusoma zingine hutangamanisha. Kusoma kwa taka kutungwa raunak, utamu, ladha na kuangaliwe yani maana.
Sengine mtu hukoma mahala kimaana hayaowani, yakaona huikomea tu, huikomei tu, ile Qur'ani na nidhamu yake. Kwa hiyo ibada yoyote yatakiwa mwenye kufanya baadaye atake kuona athari ya ile ibada aliyoifanya. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie yale mazuri ambayo kwamba sisi tumeyafanya, na kiwa kuna taksiri zozote Mwenyezi Mungu aziungeunge. Niingie moya tu katika hizi hikma, asema kwamba satabqa fi dairati dhayai wal ahzan, siku zote utabaki, Muislamu atabaki katika mzunguko wa kupotea na kupatikana na makero na huzni, maadamati salati laysat fi dairati ihtimamik, maadamu swala itakuwa sio first priority yako wewe, huwezi kufaulu. Na mara nyingi tukizungumzia kufaulu, yarhamkallah, mara nyingi tukizungumza kufaulu, watu waona kufaulu kwenyewe ni kuwa na kazi nzuri, kuwa na mke mzuri, kwa uzuri aonao yeye ni kuwa na nyumba nzuri, ni kuwa na kazi nzuri, ni kuwa na wafuasi wengi. La, saa ingine waweza kumuona mtu kwa mtazamo wako wewe, ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, ana kazi nzuri, lakini lau ukaketi naye ukamsikia yale mashtaka yake, ni afadhali yule asokuwa na kazi kabisa, hayambo hali. Hata nakumbuka kiswa waqi, bwana mmoja hivi hivi alikuwa, naweza kunena hichi kiswa mimi nalikuwa na bwana mmoja hudhuria darasa ule maana sitra alhali, ustadhi bwana, yo nataka ndo furaha yangu yo nataka ukafuturu kwangu mwenyewe, bali deni mtuzi qardha. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa qinaa, mimi raha yangu, haya twende naye. Miskini ni neno tulimemuilia, hana siku ameiandaa kwa lolote. Kifika nyumbani imekuwa huulizia nyumba, miskini nyumba chumba, yani utize pazia, huku ndo hupikwa, huku ndo waketipo wakala wakalala. Bwana mmekuya na ustadhi, yo ustadhi mashallah, fulani umuita mke wake yo bwana, unajua tumepata mgeni gani? Tumempata fulani bwana, yo uko kwetu hula, leo tafuturu na sisi hapa. Ah, atafuturuie wewe hukueta chochote. Inshallah kwa basi musikie ile conversation ile endeleavyo. Sisi tu yao, mimi nikamwambia basi sasa kwa hiyo umenitukua ghafla, hata mimi nikafungue mwadhini mahala fulani na nitawapa na habari jamaa kwamba sitokuya. Kaenda nikakusanya kusanya chakula kikatiti nkaya nacho ili tupate ngalao cha kufuturia. Miskini umeiua hali yao, lakini amefurahia, yani amfurahi, aona kama mwezi, yani sisi unena umeteremshwa mwezi. Kaenda basi wakati wa kufuturu unaambia ustadhi, wallahi mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, naiona mfalume hapa, hichi chumba ni milki yangu, mmejenga kwa pesa zangu na twaishi maisha na mke wangu. Yani ikiwa Mwenyezi Mungu hakupanga mauti, mimi ningemwambia hii ndio pepo yangu. Yani ile maisha anavyoona, wallahi maisha fana alaik, nilikuwa naishi kwenye kukodisha mimi. Sasa yao alhamdulillah sidaiwi kodi na mtu, tukipatacho hicho hicho twashukuru, alhamdulillah maisha mazuri. Nimeketi mwisho mwisho wa Ramadhani, mmealikwa na bwana mmoja mashallah, esha ala bait, mmealika na watu hakusaza. Tukimaliza tena za kula, yani wewe ma tashtahil anfus wa taladhul ayun, haiwezekani peponi. Haya, tumekula, tukimaliza kanambia bwana nina haja na wewe kidogo. Marhaba. Tukimaliza ni msaizi mtu akisikia bwana nina haja na wewe tajiri, unakuta kupewa bahasha, sio? Naliwaambia mimi Ramadhani kule, naliwaambia hakuna futari nzuri kama bahasha, sababu futari yoyote utakao kumwalika huyu tana hichi hali, lakini kile kidogo ndani ya bahasha kila mmoja hula, hakuna mwenye mikono nacho. Lakini watu hawataki, wataka. Kwa hiyo saa nyingine tushukuruni Mwenyezi Mungu kukataza hii ujub, kujiona. Maana hii ujub kama ilikuwa haikukatazwa ingekuwa si sifa. Sasa ile kukatazwa watu penda, kwani wewe mimi nikikupa bahasha si futari ile? Lakini tajulikana kama mimi nimefanya futari? Nataka kujulikana na mimi nimefanya futari. Basi tulipomaliza kufuturu tukakaa, naambia bwana alhamdulillah ustadhi, mmefurahi, mmekuya kwangu na mazungumzo na wewe kidogo. Ha, bismillah, mazungumzo gani ustadhi? Taka nifanyie na mimi dua, zijana wamenikoma hapa. Yao hapa kuna zijana watamani mimi nife, hunirithi mimi hai.
Matatizo kazini, watu nijepea, maisha balaa, wallahi benki ziniendeme. Yani yeye mwanzo mpaka mwisho fanya nini? Kule aliponialika nilitoka, wallahi nikaiona hii ni dunia imekunduka, kaona waswaa wa roho. Huku nimekula zizuri, lakini mmetoka kwa yale mashtaka na kanena. Subhanallah, angalia, si kila mwenye maisha mazuri mwanavyo wewe yuaishi maisha ya raha. Si kila mwenye hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neni katika Qur'ani, wa man a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka, si kuwa wakosa chakula, la, maishatan lanka kuwa wapata chenye kula, lakini kila ukikila nacho hukula. Kuna watu hii simu ikilia mbalaa hutetema kuipokea. Kuna na mtu nena ntamani simu yangu mpigiwe, yani yeye kupigiwa kwake furaha. Simu ana simu ameinunua mwenyewe, lakini ikipigwa mbalaa, bismillah, hatuisi tena, gari imeshikwa, hatuisi imeanguka, hatuisi imefanywa nini, hatuisi kumetokea lipi tena. Mwingine ikipigwa bismillah, sisi nitakuwa futari yeo, yani yeo hupanga mazuri tu. Na kwa hiyo mtazamo wako wangu mimi na wewe kuiangalia maisha tanlanka ni tofauti na mtazamo aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo saa ingine wewe waweza kufikiria kwamba huyu aishi maisha mazuri. La, si kila umuonao wewe yani amevaa vizuri, ana gari zuri, ana nini zuri, ana maisha mazuri. La hasha. Kuna watu wewe kwa mtazamo wako wewe waona hawana maisha tamu, lakini waishi maisha fi hanain wa surur, kwa furaha na kila wasaa. Na kuna watu wewe ukiwaona lau ukamwambia wewe bwana vipi hali, tuombe Mungu bwana. Maana nakumbuka niliwaambia jamaa, ni nadira kuona mtu ameita maustadhi si kwa lingine, shukran lillah. Sisi ustadhi umeshajaliwa kualikwa mahala yao, shukran lillah. Ustadhi Madawadhi ndo anaenda kuzungua sana. Umewahi kualikwa mtu akakwambia shukran lillah, basi yao yao.
Kula mmoja kuona matatizo.
Unaona? Hawamuisi Mungu ila wakati ustadhi bwana tutataka zunguo tena kali. Usitaka zunguo kali nini? Mambo magumu, mambo magumu. Na mambo hayo magumu pengine yeye mambo magumu na chenye kukitoa nkitoto. Nakumbuka bwana mmoja siku moja alikuwa mtu akamsaidia, kutaka kumsaidia akaangalia angalia mfukoni, katoa 50, kisha niombe bwana na mambo mazito sana. Akamwambia mazito kwa 50, toa 1000. Wewe utaka mazito sana kisha kwa 50, toa hiyo 1000. Kadiri unachotoa ndo Mungu na yeye kadiri anavyokutatulia. Kwa hiyo awaambiwa satabqa fi dairati dhaya, utabaki siku zote wewe katika daira ya kupotea na huzni na dhiki. Maadama salat laisa fi daira ihtimamik, maadamu swala haiko katika yani daira ya kuwa wewe ndo una hamu nayo. Sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiweka swala na kuiwaka, alimwambia Mtume swalla sallam wakati wa kuadhini, muadhini anene hayya ala sala, kisha akanena yeye hayya ala falah. Hakuna kufaulu bila swala. Hawezi mtu akafaulu kiwa haswali. Hata kiwa wewe umemwona amefaulu, wallahi hayafaulu. Na anayeswali kisawasawa, wallahi hana huzni. Anayeswali kisawasawa, ukiiona wewe waswali na bado una huzni, ni bado kuwa wewe huyaswali. Tatizo si kuwa swala haiyaondosha huzni, tatizo wewe huyaswali. Na ndio Mtume alimwambia ule sahaba, swali fa innaka lam tusalli. Waweza kuwa wewe waswali lakini kumbe huyaswali. Alirudishwa mara tatu mpaka akamwambia ya Rasulullah, kaifa usalli? Mtume akamwambia la, usingeuliza ungeswali mpaka asubuhi hapa. Na nikawa mimi kila mara kwambia swali fa innaka. Haiwezekani mtu aswali na bado ana huzni na bado ana dhiki, basi yani kutangazwa hayya ala alfalah na kumbe dhiki. Kweli yawezekana munadi anadi hayya ala alfalah, kisha falaha ile wewe ukenda dhiki? Kweli yawezekana haya? Kwa nini wewe upate dhiki? Ni kwamba bado wewe huyaifikia ile swala. Na ndio Mtume swalla sallam akamwambia, akanena wajuilat qurratu aini, jul qurratu aini, ito langu kutua nikiswali. Nikiswali mimi ito hutua, khalas, huwa sina dhiki nyingine. Arihna biha, arihna biha ya Bilal. Mtume swalla sallam alikimwambia Bilal, tupumbaze, manake dhiki zimeenea. Qim swala. Kana idha hazabahu al-amru badara ila sala. Ona, Mtume ilikuwa akipatikana na mambo hufanya haraka akaenda kaswali, kwa sababu ayua khalas, hayya ala al-falah. Kwa Kwa hiyo wewe unapoona huwezi kufaulu, huwezi kufaulu ikiwa swala haiko kwenye first priority yako wewe. Na unapoona waswali na bado matatizo yamekuzunguka, fanya upekuzi, utakuta swala yako bado ina nini? Ina upungufu. Mwenyezi Mungu atutakabalie, aziungeunge ibada zetu, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kabla hatujaingia mada yetu ya pili, imenikumbusha katika nukati za Izudini maneno alionena sahabiyu jalil Abu Ubaida bin Jarrah wakati alipopambana na babake katika jihadi, akawa babake ataka kumuua.
Radhiallahu anhu.